Odanga Pessa mwenyewe ukimwangalia kweli anakaa mapesa. Bwana Odanga Pessa ni Executive Director wa UDA. Karibu sana.
Asante, asante sana.
Huku nje kunasemaje? Unakotoka toka wewe utuambie.
Kwema, kama serikali tunajiendeleza polepole, tunapanga ili taifa na tunashukuru Wakenya kwa ile support wanatupa kama serikali.
Asante sana msikilizaji, sijui kama umecapture hiyo. Tuko na serikali ndani ya nyumba. I don't know if msikilizaji umecapture hiyo. Yaani leo tuko na serikali ndani ya nyumba. Kwa hiyo maswali yako yote kuhusu serikali hakikisha unayatuma kuja kwa 22106 ama kule kwa Twitter #NiJamboKenya. Manake Bwana Odanga Pessa ni Executive Director wa UDA na amekwambia kama serikali tayari wanajipanga panga. Hapo hapo kwa serikali tuanzie hapo. Kikubwa ambacho kilizua gumzo ambacho ningependa tuanze kwa kukitoa kwanza ndo tuendelee ni presidential term limit. Akaja mbunge mmoja akasema, jamani, hata ukimwangalia Rais Ruto bado mdogo sana. Sasa kwa hii miaka yake tukimwongezea miaka 10 bado anatembea straight, hahitaji mkongojo. Kwa nini aende nyumbani? Wewe unazungumzia vipi hilo? Na kama chama ama kama serikali nafasi yenu ni ipi kuhusiana hili la presidential limit?
Kwanza kama taifa, sisi ni taifa lenye demokrasia na kama chama pia tunazingatia demokrasia na tuko na zile nyadhifa ama katika chama ambazo zinazungumzia masuala kama yale, na sisi tuko na SG wetu Veronica Maina, tuko na chairman na Muthama. Hatujakuwa na kikao chochote kuzungumzia mambo ya term limit, lakini tunaamini kwamba kila mwana Kenya ako na ile freedom of expression. Kwa hivyo ile mbunge ana uhuru wa kutoa maoni yake. Hayo sio maoni ya Mheshimiwa Rais William Samoei Ruto. Hayo sio maoni ya chama cha UDA. Rais ako na msemaji wake wa serikali. Rais mwenyewe sio mtu wa kutuma watu kwenda kusema mambo kwa niaba yake. Sisi kama chama pia tuko na zile institutions zetu, tukiwa na jambo tunaweza ongea na Wakenya. Kwa hivyo sisi twasema yale ni maoni ya yule mjumbe, sio maoni ya UDA, sio maoni ya Kenya Kwanza, sio maoni ya Mheshimiwa William Samoei Ruto. Na vile namjua Mheshimiwa Samoei Ruto anataka amalize miaka zake 5, aombe ingine 5 aende nyumbani. Sio mtu wa kukatalia serikalini.
Kwa sasa ni hivyo.
Kwa sababu chama cha UDA ni chama kinakuza pia viongozi. Kwa hivyo hatungependa kuleta udikteta. Na hata sisi tunashangaa kwa sababu tumeona wengine wanasema, oh, si unaona watu wanashirikiana na nini Museveni, kwa hivyo hawa watu wanataka kuleta chama moja, wanataka kuleta udikteta. Juzi umeona wakigeuza wakisema, oh, maybe huyu mheshimiwa rais atakuwa waziri mkuu, tulete Raila sasa awe ni yule president mwenye ana mamlaka. Hiyo yote sisi kwetu ni propaganda. Sisi tumechukua hii serikali tumepewa na Wakenya. Tumekaa saa hii ni almost 62 days. Tuko na ile agenda tunafaa tutumikie Wakenya. Hatuna muda wa kuzungumzia presidential limit.